Nitarudia kusoma maneno hayo tena. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana hekaluni mwake. Amen. Si kila mmoja anaona pale? Tusome pamoja kwa nguvu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Utawale, utawale tu, mwambie Yesu atawale, atawale, atawale tu, mwambie Yesu atawale. Kanisa, paza sauti yako kwa Bwana. Mwabudu Mungu. Atawale, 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 Yesu atawale. Paza sauti yako kwa Bwana. Atawale, atawale, Yesu atawale, atawale, kwa Yesu, Yesu atawale, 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 Yesu atawale. Tulia, tulia kimya. Yesu atawale maisha yetu. Ni siku nzuri sana. Inawezekana usijue, lakini Mungu akuonyeshe kujua kwamba ni kwa nini umeamka salama mpaka leo uko hapa. Mwaka mzima uko hapa. Na leo unakutana naye. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyo, karibu. Paza sauti yako kwa Bwana. Karibu moyoni mwangu, karibu moyoni mwangu, karibu Yesu Mwokozi, oh, karibu moyoni mwangu Bwana, karibu Bwana moyoni mwangu. Asante kwa ajili ya watu wako waliokusanyika kwenye kanisa hili la Kashasi. Asante Roho Mtakatifu, maana umesema nao katika wiki yote, umesema nao kuanzia ile Jumatatu, ulisema na kila mmoja kuanzia Jumatatu mpaka ile Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, na leo tena ni siku ya Jumapili. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema. Asante Mungu mwenye nguvu, maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna mfalme kama wewe. Baba, nakurudishia sifa na tukuzo. Asante mfalme wa amani, kwa maana wewe unaweza. Libarikiwe jina lako.
Mtakatifu, ninakutukuza, ninakuinua. Endelea kuwa nasi leo tunapoendelea kusoma neno lako na kujifunza na kutafakari. Roho Mtakatifu, tembea na kila mmoja katika siku ya leo. Ni siku nzuri, tumekaa katika nyumba yako tukitafakari, na watumishi wako walichagua neno hili zuri linalosema, neno moja nimetaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mungu, tunatamani kutazama uzuri wako na tutafakari katika hekalu lako. Mungu, tutafakari jinsi gani umetutunza mwaka jana. Mungu, tutafakari jinsi gani umekuwa nasi toka asubuhi mpaka saa hii. Ni wangapi ambao wamepata shida mbalimbali? Ni wangapi ambao wamekwama? Lakini sisi ni kwa neema, na huu ni upendeleo, ni upendeleo wako kwetu. Asante Mfalme wa amani. Mungu, katika jina la Yesu ninasogea mbele zako nikiomba haya machache katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Asante, unaweza kukaa sasa. Asante, unaweza kukaa sasa. Amen. Ongeza makofi tena. Amen. Amen. Yes. Asante kwa vikundi vyote ambavyo vimeimba. Nami nimekuwa mmoja wa waimbaji katikati ya waimbaji. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Bwana asifiwe sana. Pia nakushukuru sana mchungaji kiongozi wa ushirika huu wa Kashashi pamoja na viongozi wengine wote wa Injili na Parish Workers. Sasa mmekuwa ndugu zangu, rafiki zangu, ninawafahamu vizuri. Amen. Nishukuru kwa kwaya zingine zote za makanisa ambayo sijawahi kufika, lakini nafikiri siku moja nitafika mchungaji. Nitawatembelea nao pia. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Mwalimu Michael Bochela, natokea KKKT Kunduchi Beach. Nimeokoka na mpenda Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Sana sana sana. Nina mke na watoto wawili. Mtoto mmoja yuko Ngara, tayari ameshaajiriwa. Mtoto wa pili yuko Mtwara, sasa yuko form 5. Amen. Ni neema tu ya Mungu, na huu ndio upendeleo ambao tumejifunza katika Jumapili ya leo. Amen. Karibu mke wangu, jitambulishe, usalimie watu wa Kashashi. Amen. Amen. Hamna tatizo, salimia tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda washarika wa Moshi. Kwa majina naitwa Angel Bochela, nimetokea Dar es Salaam, nasali usharika wa KKKT Kunduchi. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetoka kwenye familia ya Kiislamu, nilikuwa naitwa Husna Shabani. Mimi na mume wangu tulikuwa tuna makazi yetu, tulikuwa tunaishi baa. Mume wangu alikuwa mwanamuziki. Alafu mimi ndo nilikuwa namsuka nywele. Kwa hiyo nywele zake zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo maisha hayo tulikuwa tunaona kama ni mazuri, lakini haikuwa sio mazuri. Kwa hiyo Mungu anatupenda. Sijui niseme nini Mungu alivyonitendea katika maisha yangu na ushuhuda mkubwa kwa mume wangu huyu. Kuna siku tulikuwa tumekesha baa, tumekunywa bia zetu kama kawaida kama zote. Sasa mume wangu akaenda kwa mhudumu kuomba chenji, nikasema unaongea na huyo kama nani? Na mimi nilikuwa na hasira yani za kishetani fulani, sijui za nini yani. Nilikuwa na nguvu fulani. Kwa hiyo nikamshika nikamtoa nje. Alipofika mbali kidogo, nikachukua jiwe nikampiga kwenye sehemu ya ufahamu hapo. Akapoteza, akaanguka chini. Kwa hiyo watu wakawa wanasubiria dakika za kunyanyuka. Na watu wakanishikilia, akaniambia nakupeleka polisi. Nikamwambia usinipeleke polisi, naenda mimi mwenyewe, sababu huyu ni mpenzi wangu. Kipindi hicho tulikuwa tujaoana, tujafunga ndoa. Tuko kwa shetani huko, tunaona kama mambo mazuri, kumbe ni mabaya. Kwa hiyo Yesu akaniona, akanichukua, na mimi nikageuka, nikaenda kwake, akanipendezesha, nikawa mpya. Nampenda mume wangu Michael Bochela.
Hebu nawe jiulize ulikuwa wapi kabla ya kufika hapa? Sababu kila mmoja ana cha kwake. Hebu kutokana na sisi na kuzungumza hapa, na wewe una cha kwako. Kwa sababu baada ya kugundua ulikokuwa, leo utamsifu Mungu kweli kweli. Amen. Lazima msifu Mungu unafanyaje? Na kumuinua, kwa sababu kuna sehemu alikutoa. Yaani hapo hauko hapa kibahati mbaya. Amen. Yaani hapa hujakaa hapa kanisani sio tu umekuja kibahati bahati, kuna kitu ambacho Mungu amekufanyia mpaka ukafika hapa. Sawa? Anasema nilipiga jiwe nikaanguka chini nikapoteza fahamu, na kweli nilipoteza fahamu mchungaji, nilikuwa nimelewa. Sasa sijui ningefika wapi kama ningekufa. Kama ningekufa. Jehanamu, moto wa milele. Lakini kwa sababu upendeleo wa Mungu nasema asante, nipo. Na hata leo nipo Kashashi. Unaona eh? Kwa hiyo kuna wakati unaweza uko nyumbani ukatafakari umetoka wapi, na ukigundua kwamba sehemu ulipo ni salama, na ukigundua kwamba hapo ulipo ni sehemu sahihi, una kila sababu ya kumuinua nani? Amen. Sasa neno nasema hivi, mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mungu wetu ni nani? Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu nayemuongelea hapa ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Amen. Ambaye huyo alimleta Yesu Kristo duniani ili sisi tuwe na uzima, kisha tuwe na uzima tele. Tazama sasa, Mungu anataka nini? Mungu anataka umwabudu katika roho na kweli. Hiyo ni sehemu tu ambayo itakufanya wewe ufanikiwe, usiwe na hasira. Ni sehemu tu hapo. Mchungaji, ni eneo fulani ukikaa hapo, huko nyumbani kwako, mtu amekukera, umekasirika, una hasira, ukaanza kuimba wimbo, hasira yako inashuka, inaondoka. Amen. Ametufundisha Paulo kwa tenzi na zaburi. Huko nyumbani kwako, yaani hiyo ni sehemu ya kumjua Mungu. Unachukua package moja tu, unasema mimi nakaa kwenye eneo la kuimba. Yaani ghafla nimepata hasira, nimekasirika, basi naanza kuimba. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hivi hapo unawaza wapi hapo ulipo? Si unasema unawaza? Hebu imba wimbo afu kama utabaki hapo. Twende. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena Mungu kama Baba wa mbinguni. Amen. Hilo ni eneo moja unaweza ukakaa hapo katika ghadhabu zako na uchungu, ukabaki kwenye kuimba tu, ukashangaa hasira na ghadhabu zako zimeisha. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Mema hayawezi kuja kwako kama hujamjua Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Eneo gani lingine? Eneo lingine linaweza kuwa eneo la toba tu, kwa mchungaji. Toba tu. Kama hujui kutubu dhambi, bado huwezi kufanikiwa wala huwezi kuwa na amani. Amen. Sasa kuna wakati mtu mwingine anaweza akakaa na hasira mwanzo wa asubuhi mpaka jioni. Yaani amekasirika tu, huyu amekasirika. Maana huyu hamjui Mungu. Ana hasira tu, ana hasira tu, ana hasira, ana hasira, asubuhi hasira, jioni hasira, kesho yake hasira, wiki nzima hasira. Majibu yake wakimpima ana ugonjwa gani? Pressure. Alafu anaanza kufanyaje? Kunywa maji au anafanya? Kumbe ni kutokasirika tu. Kumbe ni kufanya toba tu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe wapendwa. Aha. Yohana sura ya 17 mstari wa 3, wa 4 takwenda mpaka wa 6. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza zile kazi ile ulionipa niifanye. Jina lako nimewadhihirishia watu wako ulionipa katika ulimwengu, walio wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Neno lako wamelishika. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Bwana asifiwe. Yaani uzima wa milele ni jambo moja tu, kumjua Mungu. Nje ya hapo uzima wa milele kwa heri. Ni kumjua Mungu tu. Nje ya hapo uzima wa milele tusahau kuuona. Tutausikia katika taarifa za habari kama zipo.
Na wewe msoma taarifa ya habari lazima awe amefika kwenye uzima milele. Atatusomeaje kama hakufika? Bwana asifiwe. Hosea sura ya 6, sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ukimjua Mungu, ndani ya kumjua Mungu utapata maarifa mbalimbali. Amen. Yaani ukikaa ndani ya ulimwengu huo wa Mungu utapata maarifa mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Maarifa mengine ya kawaida tu ya kuweka mbolea shambani, unakuwa unasahau, mazao yanakauka, si ndio? Maarifa ya kawaida kabisa yanaweza kama hayapo kwako au kwangu. Kwa hiyo maana yake ukimjua Mungu utajua, utapata hizo faida. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nakukataa wewe. Tazama sasa Mungu anaposema, kama wewe umekataa kumjua Mungu, maana umekataa maarifa, na yeye anakukataa wewe. Sasa madhara ya kukataa Mungu si unajua mwenyewe. Utakuwa na hatua gani? Utakuwa na hali mbaya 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 sana. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana asifiwe sana. Tazama, Mungu anasahau kila kitu mpaka watoto wetu. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumjua Mungu na kukaa karibu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kukaa karibu na Mungu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta. 2025. Ili ufanikiwe lazima ukae karibu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani usikae mbali na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani unapokuwa na Mungu kuna mema mengi lazima yakufuate. Mwezi wa kwanza unatembea vizuri, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11. Unafunga mahesabu katika mwaka, unayaona mafanikio baada ya kukaa na Mungu karibu. Unaiona faida ya kukaa na Mungu karibu. Bwana asifiwe sana. Amen. Isaya sura ya 48 mstari wa 17. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye. Sasa angalia, Mungu kumbe ni mwalimu kwetu. Kama uko mbali na Mungu, nani atakufundisha? Utajifunza wapi? Utajifunza wapi? Maana utatumia akili yako, na Biblia imekataa kutumia akili zetu, na wala msitumie akili zenu wenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kukaa karibu na Mungu. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Amen. Yaani Mungu anakufundisha, Mungu anatufundisha leo ili tupate faida. Bwana asifiwe sana. Ili tupate faida na nikuongezaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Bwana asifiwe. Ili tupate faida. Pokea faida mwaka 25 kwa jina la Yesu. Pokea faida katika mashamba yako kwa jina la Yesu. Pokea faida katika biashara yako 2025. Pokea faida katika watoto wako waende shule wafanikiwe kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa faida, ni mwaka wa kufanikiwa. Usikae mbali na Mungu, hautapata faida kwa jina la Yesu. Pokea faida, nasema pokea faida kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Yuko Mungu ambaye analeta majibu. Ukikaa karibu naye utaiona faida. Anasema ukikaa karibu nami utaiona faida. Amen. Nani yuko tayari kupata hasara katika maisha yake? Maana yake hayupo. Hayupo huyo mtu. Bwana asifiwe. Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kuna mambo ambayo yamepungua kwako yatazidishwa. Bwana asifiwe. Narudia, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote ya ziada ambayo na wasiwasi nayo yatazidishwa. Bwana asifiwe sana.
Mungu akuzidishie kwa sababu unautafuta ufalme wa Mungu. Mungu akuongezee katika maisha ya kwako. Mungu akuongezee katika biashara yako kwa sababu tu unamtafuta Mungu peke yake, lazima akuzidishie. Amen. Amen. Nani yuko tayari kupunguziwa? Hayupo, si ndio? Amen. Warumi sura ya 14 mstari wa 18. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati watu wanakuchukia. Yaani ukikaa hapo anakuambia toka. Ukienda kwenye msiba, kaja kufanya nini huyu? Atachangia nini huyu? Si ndio? Kumbe ukimjua Mungu utakubaliwa mpaka na wanadamu. Yaani mtu kama mtu akikutazama anaiona rangi ya Mungu. Bwana asifiwe. Akikutazama anaona uwepo wa Mungu. Atakuchukiaje? Atakuchukia vipi? Kumbe ukimpenda Mungu hata wanadamu watakufurahia. Anasema kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo. Neno kumtumikia Kristo maana kila wakati unamwaza Mungu. Amen. Kila wakati mawazo yako ni kwake. Shughuli zote unaziweka kwake. Wewe unakuwa mtumishi wa Kristo. Amen. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu walitamkwa kama wanafunzi, maana kila siku walijifunza kwa Yesu. Sasa sisi leo ni watumishi wa Mungu. Tunatumika na Mungu. Maana ukikaa karibu na Mungu hata wanadamu watakukubali. Amen. Kwa hiyo tunaona jinsi tukimtumikia Kristo ya kwamba tunapata kibali mbele ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Tunapata kibali. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Mungu akupe kibali kwenye ofisi ya kwako. Mungu akupe kibali kwenye kazi yako. Mungu akupe kibali katika familia ya kwenu. Inawezekana wanakuchukia, inawezekana hawakupendi. Mungu akupatie kibali na ukubalike kwa jina la Yesu. Damu yake Yesu Kristo itembee nawe, kibali kikaambatana nawe mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Amen. Hayupo mtu ambaye anaweza kushindana nawe kwa sababu tayari unakaa karibu na mfalme. Amen. Amen. Mwanzo sura ya 21 mstari wa 6. Lakini taanza na mstari wa kwanza. Bwana asifiwe. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Amen. Yaani kumbe Mungu alizungumza na Sara kabla ya kuja wakati huu. Kuna wakati Abraham alikuwa amekaa nje anafanya kazi zake za kawaida. Alipotazama mbele akaona malaika, akamwambia, naam, watumishi wa Mungu, karibuni nyumbani. Akawakaribisha nyumbani, akamwambia Sara na watumishi wangu, andaeni ndama. Unajua mtu kuandalia ndama sio mchezo. Ndama ni ng'ombe aliyonona ambaye ana afya vizuri. Anawaandalia wale malaika. Sara anapoandaa kile chakula anawatengea wale malaika. Wakati Sara akiandaa chakula jikoni, malaika wanazungumza na Ibrahimu. Anaambia Ibrahimu, ni kweli kabisa una miaka mingi, ni kweli kabisa umezeeka na mke wako ni mzee, lakini mwakani wakati kama huu utapata mtoto. Sara alicheka. Alicheka. Kwa sababu unajua kwa nini alicheka? Alijiona yeye ni mzee. Manake hawezi kubeba mimba tena. Miaka 80, 90 huko mbele hawezi kubeba mtoto tena. Maana ni shughuli, hata kujifungua ni shughuli. Hata kutembea na mimba yenyewe ni shughuli. Si ndio kina mama? Mimi sio mwanamke, lakini naonaga nilikuwa mwanamke wangu anavyohangaika. Pata tabu kweli. Naenda kazini namwacha hapo. Yeye hata kusema ni shida. Si ndio? Sasa fikiria mwanamke ana miaka 90. Miaka mingapi mchungaji? Sana. Alikuwa na miaka zaidi ya 90, 80. Miaka 80, si ndio? Sasa miaka 80 huyu mtu hawezi kuchukua mimba tena. Na ikitokea akachukua atatembea. Ndio maana Sara alicheka. Hivi alichekaje? Si Sema halo. Angesema mimba hiyo geki. Kwa leo kwa Dar es Salaam hapo sasa. Sasa malaika anapokuja hapa, manake anapozungumza hapa na Sara, anazungumza akimkumbusha kwamba kuna wakati nilizungumza, anasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba. Bwana asifiwe sana. Liko jambo linakuja kwako leo. Pokea hilo jambo linakuja kwako. Sasa usitafsiri kama mimba kama mimba. Tafsiri kama muujiza wa kwako. Amen. Tafsiri kama jambo jipya ambalo utegemea usilipate leo, unakwenda kulipokea kwa jina la Yesu. Kama Sara alipokea mimba, malaika anampa taarifa na kweli Sara anapata mimba. Inakuwaje wewe? Jambo limekusumbua miaka mingi, kwa nini leo usipate majibu? Pokea majibu kwa jina la Yesu. Pokea majibu kwa jina la Yesu. Pokea majibu kwa jina la Yesu. Anasema Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake. Bwana asifiwe. Ameimba miaka mingi, unataka kurekodi, fedha hakuna. Pokea fedha ukarekodi kwa jina la Yesu. Pokea fedha, pokea fedha kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wa kwako. Pokea muujiza wa kwako. Inawezekana umefanya mambo mengi, umejaribu, umefanya maombi, majibu hakuna. Leo Mungu anakwenda kukujibu kama Sara alijibiwa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Amen. Amen. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, na muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa. Yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri kwa kanuni za Wayahudi Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Pokea kicheko kwa jina la Yesu. Pokea kicheko mwaka 2025. Pokea kicheko. Naomba kila mmoja asimame sasa tufanye maombi kwa ufupi tu. Pokea kicheko. Tunataka tupokee kicheko. Kila mmoja anakwenda kupokea kicheko katika mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka wa kicheko kwako. Kama watu walikudharau, dharau inakwenda kuisha. Kicheko kinakwenda kupatikana katika familia ya kwako. Inawezekana mlikuwa na ugomvi hata na mke wako. Pokea kicheko kwa jina la Yesu. Wewe na mke wako, kama kuna ugomvi, ule ugomvi tunaunyamazisha, kicheko kinaambatana nawe. Inawezekana biashara yako imekufanya mpaka umenuna mwaka mzima, huna furaha kwa sababu faida hakuna. Pokea kicheko kwa jina la Yesu. Mungu akupatie kicheko. Inawezekana kazi yako ulioajiriwa, wako watu wanatengeneza mazingira ya kukuondoa kwenye kazi yako, lakini yuko Mungu aliyekuahidi kama alivyomwahidi Sara, anakuletea kicheko kwenye kazi yako kwa jina la Yesu. Pokea kicheko kwenye mambo yako mengi, nami nakuachilia nguvu za Mungu zikufunike mwaka wote wa 2025, kila mwezi ikawa ni mwezi wa kicheko, ukawa ni mwezi wa kicheko katika jina la Yesu. Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Mungu, kama ulifanikisha Sara alipata mtoto katika uzee wake, Mungu, tazama kanisa la Kashashi, kanisa kama kanisa naliweka katika mikono yako. Baba, tazama mchungaji wa kanisa hili na viongozi wenzake wote. Mwaka huu ukawe mwaka wa kicheko katika usharika huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tazama kila familia moja moja, unajua kila mmoja moja, na unajua changamoto zao. Wamekuwa na uchungu, wamekuwa na mawazo ya kushindwa. Leo wakapokea kicheko, wakapokea kicheko kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Na wewe ni mfalme, hakuna mfalme kama wewe. Libarikiwe jina lako uliye mtakatifu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua tena sasa na wakati huu, Mungu aliye hai, wewe uliye mtakatifu sana Mungu, Wewe mwenye nguvu zote na mamlaka yote Bwana, tunasogea mbele za uso wako Bwana kwa ajili ya watoto wako mahali hapa Kristo. Yako mengi wanaopitia magumu, yako mengi yamesubiria kwa wakati mrefu sana, lakini Yesu ambaye usiyeshindwa, ninakuomba kila mmoja aliyefika mahali hapa Mungu aliye hai, ukajibu haja za moyo wake kwa jina la Yesu, ukajibu haja za moyo wake kwa jina la Yesu, na kila mpango wa shetani ambao umeshika nafsi zao na maisha yao na familia zao, wengine wamefungwa mifungo mbalimbali katika maisha yao, katika shughuli zao za kiuchumi. Baba, katika jina la Yesu, niachilia damu yako juu ya mambo yao, shughuli zao na kazi zao. Ninavunja kila mpango wa shetani katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza, mapepo na majini, roho zote za kuzuia mafanikio yao nazivunja kwa jina la Yesu. Ninavunja kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima na afya, natamka maendeleo juu yao, natamka baraka juu yao. Kila mmoja Bwana Yesu amefika mahali hapa Bwana Yesu, ninaomba baraka zako ziende naye Bwana, usimwache hata mmoja wao Bwana, hata kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu siku ya leo wamesema na sisi maana ya uzima ya kutujenga na kuisha nafsi na roho zetu. Yesu, usiwapungukie, wainue, wainue hatua kwa hatua. Neema yako Bwana ikawafunike sasa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Mfalme, naomba na kushukuru.